Mahali ambapo sisi tulistahili kuwepo, lakini ukamweka mwanao wako wa pekee Yesu Kristo badala yetu sisi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa umetujalia kupata neema ya kusimama katika viwanja hivi kujifunza neno lako na kukutukuza Mungu wetu. Tunakualika e Mungu, tunapokwenda kuyasoma maneno haya, ukahusike mwenyewe kutufundisha, ukafungue akili zetu na fahamu zetu, ili neno hili tunalokwenda kulisoma likakae katika maisha yetu, likatawale maisha yetu, likatuongoze. Usituache, usitupungukie, hatuwezi kufanya jambo lolote kwa akili zetu na uwezo wetu. Tunakuhitaji Bwana, utawale na utuongoze katika maisha haya. Njoo useme nasi, maana tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu, amen. Tuketi. Maana watu wawili watuongoze katika maisha haya, na tutarudi nyuma siku ya Ijumaa Kuu. Leo ni Jumapili ya pili tunapoadhimisha kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nikurudishe siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa Kuu. Hapa tumtazame mtu mmoja anaitwa Baraba. Baraba anaweza kutupa somo, anaweza kutufundisha. Baraba ametajwa katika Injili zote, Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana. Katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 20 na 21 utapata habari za Baraba. Katika Injili hii imeandikwa hivi: nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Baraba anatajwa hapa katika Injili ya Mathayo. Anatakiwa, anaombwa afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wainjilisti wote wameandika habari za Baraba, na mimi nilipenda sana kila aliyemwandika Baraba tumsome. Marko amemwandika katika sura ya 15 mstari wa 6 mpaka wa 11. Huyu Baraba. Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 6 mpaka wa 11. Anasema, basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Bwana Yesu asifiwe. Wakuu wa makuhani wanawataharakisha watu, wanawahamasisha watu waombe Baraba afunguliwe, Yesu asulubiwe. Sura ya 28. Luka sura ya 23, sio na 8, sura ya 23 mstari wa 13 mpaka 17, lakini mstari wa 24 na wa 25. Luka sura ya 23 mstari wa 13 mpaka 17. Anasema, na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu na watu, akawaambia, mtu huyu umemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mnayomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote Alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Bwana Yesu asifiwe. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike, akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie Injili ya Yohana sura ya 18. Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu, bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Baraba alikuwa muuaji, akahukumiwa kufa pamoja na wale wahalifu wale wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu. Hawa watatu walikuwa gerezani, wamehukumiwa kufa. Kesi imesikilizwa, mashahidi wametoa ushahidi, na ushahidi wa muuaji tayari waliouawa wanaonekana. Kwa hiyo Baraba akawa yuko gerezani na wale wenzake wawili wanasubiri kutekelezwa kwa hukumu ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Hesabu sura ya 35 mstari wa 15 na 18, inaelekeza kwamba anayeua kwa kukusudia adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo hapa Baraba na wale wahalifu wale wawili walikuwa wamehukumiwa kifo. Lakini nini kinatokea kwa Baraba? Baraba sasa anaomba atoke gerezani kwa sababu ya desturi ambayo ilikuwepo, mfalme au liwali anawafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Sasa hapa yupo ambaye ameshtakiwa bila kosa lolote, Yesu Kristo. Yesu Kristo, kwa mujibu wa kesi jinsi ilivyoendeshwa, iliendeshwa kwa sababu ya husuda, kama liwali anavyosema, wamemleta Yesu kumshtaki kwa husuda tu, kwa sababu Pilato anasema sikuona kosa lolote, nimetazama mambo yake sikuona kosa lolote. Hata mashahidi walioletwa ushahidi wao unagongana. Huyu anasema kujitetea, tayari hukumu imetolewa kwamba afe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Baraba anatoka? Baraba aliyehukumiwa kufa, hukumu ya haki kwa makosa aliyoyafanya, anajikuta yuko mitaani anatembea. Badala yake nafasi yake inachukuliwa na Yesu Kristo. Akatembea siku ya Ijumaa, yuko huru mitaani anatembea, ametoka gerezani. Wakati anatembea akaona msululu mkubwa wa watu, akashtukia naye ameshajiunga kwenye huo msalaba, anatembea. Tazama mbele, anaona kuna wahalifu wamebeba misalaba na mwingine wanakwenda wanakwenda. Akashtukia naye ameshafika Golgotha, mahali ambapo wale wahalifu wanasulubiwa. Alipotazama akawatambua wale wahalifu wawili alikuwa nao gerezani, halafu yule watatu hakumtambua. Lakini ndani ya moyo wake Baraba akabaini kwamba huyu mtu watatu amechukua nafasi yangu, kwa sababu hawa wawili tulikuwa nao gerezani. Kwa hiyo katika msalaba ule watatu wa katikati aliyosulubiwa Yesu Kristo, Baraba akajua kwamba hiyo nafasi ilikuwa ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akawatambua wale wahalifu wawili, mmoja aliyesulubiwa mkono wa kuume wa Yesu Kristo na aliyesulubiwa mkono wa kushoto wa Yesu Kristo. Wale wahalifu wawili alikuwa nao gerezani, lakini yule watatu wa katikati hakuwa naye. Dhamira yake ikamsukuma kuamini kwamba yule aliye katikati Amechukua nafasi yake. Baraba akajiambia kwamba huyu aliye katikati ameniponesha mimi, amekufa badala ya kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Katika mawazo ya kawaida, unadhani Baraba alifanya nini? Baraba aliendelea kuiba? Baraba aliendelea kuua? Baraba aliendelea na maisha ya kawaida, akaacha, kwa sababu alijua kabisa kwamba hakuna nafasi nyingine tena itakayotokea atakapokuwa ameiba amekamatwa, au atakapokuwa ameua amekamatwa, hakutatokea tena nafasi ya kupona katika mazingira kama haya. Bila shaka Baraba aliacha kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wanaomba afunguliwe, si kwamba ametenda mema, yeye alikuwa ni muuaji na hukumu yake ilikuwa ni ya haki, alipaswa kufa, lakini sasa yuko huru, yuko mitaani. Ndipo nikatafakari nikasema, Baraba wa leo ni mimi na wewe. Sisi tumepona. Sisi tumepona. Tumepona kwa sababu ipi? Nani amefanya juhudi yoyote ili aweze kupona? Kwa sababu sisi sote tumetenda dhambi mbele za Mungu wetu. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Lakini Mungu kwa rehema zake kuu na upendo wake kwetu akakubali kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Hakuna aliyemlipa Mungu chochote. Hakuna aliyetoa chochote, kama ambavyo Baraba hakutoa chochote kule gerezani ili aweze kuokoka. Walikuwa wafungwa watatu. Kwa nini Baraba alitoka? Wenzake wakasulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Nafasi ya Yesu Kristo ni nafasi ya kwako wewe, nafasi ya kwangu mimi. Sisi ndio tuliostahili kukaa katika ule msalaba, kama ambavyo Baraba alistahili kukaa katika ule msalaba, lakini akajikuta yuko huru, yuko mitaani katika jiji la Yerusalemu. Ndivyo ilivyo kwako, ndivyo ilivyo kwangu leo. Tunatembea tukiwa huru. Yesu Kristo amekufa badala yetu sisi leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukitambua kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, sisi sote tumetenda uovu, tumetenda dhambi. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari wa 8, mwandishi anaeleza juu ya mshahara wa dhambi kwamba sisi tumetenda uovu na sisi ndio tuliostahili kukaa katika ule msalaba, lakini kwa upendo wa Mungu wetu sisi tumepona kwa sababu Yesu Kristo amechukua uovu wetu. Kama tunalitambua hilo, tumepona kwa neema. Mungu mwenye neema ametusamehe uovu wetu, akamtwisha mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Wajibu wetu sasa ni kufanya nini? Tuendelee katika dhambi? Tuendelee kutenda uovu? Unapotafakari maisha ya Baraba, unaweza kugundua kama alikuwa ni mtu mwenye akili, hakurudi tena kufanya kazi ya ujambazi, hakurudi tena kufanya kazi ya uuaji, kwa sababu nafasi nyingine tena ya namna hiyo isingeweza kupatikana katika maisha yake. Vivyo hivyo mimi na wewe, kama Yesu Kristo amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, je, tuendelee kufanya dhambi? Tuendelee kutenda uovu? Kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa kwetu. Unajuaje kwamba neema hii itaendelea mpaka lini? Tunaonywa tusiendelee kutenda uovu. Katika Warumi sura ile ya 6 tunaambiwa, Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumefufuka pamoja na Yesu Kristo. Hakuna sababu ya kurudi tena katika dhambi. Neema hii iliyofunuliwa kwetu na Mungu Baba, tunahitaji kukaa katika neema hii, tusitumikie tena dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu wa mwenzetu Baraba tusaidie kukumbuka, tukidumu kutenda dhambi tunamrudisha Yesu Kristo katika msalaba, lakini tukifumba macho tukatazama, lazima tutambue kwamba msalaba aliobeba Yesu Kristo ulikuwa ni haki yetu sisi. Nafasi alionayo Yesu Kristo katika msalaba ilikuwa ni nafasi yetu sisi. Kwa sisi tuendelee kutenda mambo mema, tuishi katika neema hii, tusirudi katika kutenda dhambi, kwa sababu neema hii haitadumu milele. Hakuna anayejua kesho itakuwaje. Neema imefunuliwa mara moja, tuitumie, tufufuke pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie kwa kumtazama mtu wa pili. Nimesema tutatazama watu wawili watusaidie katika maisha haya tuliyo nayo sasa. Tuangalie Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15. Yohana 20, tamtazama mtu wa pili, mstari wa 11 mpaka wa 15. Tukiwa bado tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi nikatamani neno la pili liwe hili linalomhusu Mariamu. Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15. Anasema, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akisha kusema hayo akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Akiwa na hofu.
Kuna mashaka katika maisha yake, ana hofu, mwili wa Yesu uko wapi? Nani ameuondoa? Yesu hayumo kaburini. Mariamu, kwa lugha nyingine ungeweza kusema alichanganyikiwa, na hii inaweza katokea hata katika maisha yetu. Fikiria mnaingia kwenye chumba cha maiti alafu mwili wa marehemu hauonekani. Bila shaka mtatafutana, amekwenda wapi? Yuko wapi? Mariamu anahangaika, Mariamu anahaha, anauliza mwili wa Bwana Yesu umekwenda wapi? Anasema naye huko akidhani ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umeuchukua wewe, uniambie ulipoumweka, nami nitamuondoa. Yaani anajaribu kumuuliza kila anayemuona, kama ni wewe umemchukua, niambie, nionyeshe wapi umemweka. Bwana Yesu asifiwe.
Nilipata shida kidogo, nikasema kwa nini Mariamu anahangaika? Hajui bwana wake yuko wapi. Mwili wa bwana wake Yesu Kristo uko wapi? Nikatafakari juu ya maisha yetu. Tunahangaika kumtafuta Yesu. Tunaye Yesu katika maisha yetu. Huyu alikuwa anatafuta mwili wa bwana wake Yesu Kristo. Hauonekani kaburini, kwa sababu jioni ya Ijumaa wakati Yesu Kristo anazikwa na kina Yusufu wa Arimathaya, hawa kina mama walikuwepo, walishuhudia wakaona kwamba mwili wa Yesu umewekwa hapo. Yaani maziko ya Yesu Kristo walishuhudia wakaona. Sasa Jumapili asubuhi anakwenda kaburini, mwili hauonekani. Ameingiwa na hofu, ameingiwa na mashaka, anahangaika moyoni, Yesu yuko wapi? Katika hili nikaanza kutafakari mimi pia. Je, Yesu yuko katika moyo wangu? Yesu anapokosekana katika maisha yangu nahangaika? Je, mpendwa, umehangaika kumtafuta Yesu? Yesu anapokosekana katika maisha yako unaingiwa na hofu, unaingiwa na mashaka kwamba maisha yatakuwaje? Bila Yesu maisha yakoje? Yesu kwetu ni nani? Yesu kwetu ni nani? Injili ya Yohana sura ya kwanza hiyo hiyo. Sura ya kwanza ya Injili ya Yohana mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yesu ni muumbaji wetu. Muumbaji wako amekosekana katika maisha yako, unajisikiaje? Yeye aliyekuumba hayupo katika maisha yako, unajisikiaje? Lakini Yesu ni mtoa uzima. Uzima wetu unatoka kwa Yesu. Yohana wa kwanza sura ya kwanza ya Yohana mstari ule wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Uzima wangu, uzima wako uko ndani ya Yesu. Anapokosekana katika maisha yako, unahangaika, unafadhaika, unasumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwake Yesu tunapata amani. Mariamu anahangaika, Yesu haonekani, yuko wapi? Huyu ni Bwana wa amani. Wewe unahangaika, mimi ninahangaika ninapomkosa Yesu. Kwake Yesu tunapata amani. Yohana 14 mstari wa 27. Anasema, amani yangu nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Amani ya Yesu, amani ya kweli. Yesu amekosekana katika maisha yetu, hakuna amani. Yesu amekosekana katika familia, hakuna amani. Yesu amekosekana kanisani, katika ushirika, hakuna amani. Yesu akikosekana, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na amani, huwezi kushangilia kwa sababu Yesu hayupo. Mariamu na haha wamemweka wapi? Mimi na wewe tunahangaika, tunahangaika Yesu anapokosekana katika maisha yetu. Yesu kwetu ndio ulinzi, mlinzi wa kweli. Nasoma katika Zaburi ya 23. Kwake Yesu kuna furaha ya kweli. Yesu Kristo ndio mchungaji mwema. Kwa hiyo unapomsoma Mariamu anavyohangaika juu ya kumkosa Yesu pale kaburini, unageuza kila kibao katika maisha yako. Ninageuza kibao katika maisha yangu. Yesu akikosekana katika maisha yangu, napata hangaiko la moyo, nahangaika kumtafuta Yesu, au tunaona ni jambo la kawaida. Kumbuka, Yesu akikosekana katika maisha yako, Yule adui wa pili anaingia. Moyo wa mtu hauwezi kukaa wazi. Ni watu wawili tu wanaochukua nafasi katika moyo wa mtu, katika maisha ya mtu. Ni ama Yesu Kristo anatawala maisha yako au yule wa pili, mtawala wa dunia hii, Yesu, Shetani. Kwa ama unahangaika kumtafuta Yesu Kristo atawale maisha yako kama anavyohangaika Mariamu nje ya kaburi. Usipohangaika kumtafuta Yesu Kristo katika maisha yako, akiondoka Yesu Kristo katika maisha yako, mtawala wa dunia hii anaingia katika maisha, Shetani. Kwa hiyo unachagua tu. Kama Yesu ameondoka, fanya kila juhudi, fanya kila njia kuhakikisha Yesu Kristo anarudi katika maisha yako. La sivyo, nafasi hiyo itajazwa na ibilisi Shetani. Yeye ndiye atakayeongoza maisha yako, yeye ndiye atakayeongoza maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani Jumapili ya leo tushirikiane kuwatazama watu hawa wawili, Baraba na Mariamu. Baraba yuko huru, anatembea mitaani. Yesu Kristo amesimama mahali ambapo Baraba alitakiwa kuwa. Yesu Kristo amebeba msalaba ambao mimi na wewe tulistahili kuubeba. Mimi na wewe tulistahili kufa katika huo msalaba, lakini Yesu Kristo amesimama badala yetu. Na mwisho, Mariamu anahangaika, Yesu haonekani. Amekwenda wapi? Amewekwa wapi? Ni swali la kujiuliza mimi na wewe. Tunahangaika kumtafuta Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko katika maisha yetu. Katika hali hii tunayohangaika ya tishio linaloikumba dunia, mahali pekee palipo salama ni kwa Yesu Kristo. Hakikisha Yesu Kristo haondoki katika maisha yako. Nihakikishe Yesu Kristo haondoki katika maisha yangu. Maana bila Yesu Kristo maisha ni bure. Na zaidi ya hayo, nafasi yake ikiwa wazi katika moyo wako, katika moyo wangu, nafasi hiyo itajazwa na ibilisi Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe.